Tume ya Uchaguzi na Mipaka IEBC hapo kesho inatarajiwa kukamilisha mchakato wa kumtafuta mkandarasi atakayeuzia karatasi za kupigia kura kwa uchaguzi mkuu ujao. Kampuni moja ya Kigiriki imetarajiwa kukabidhiwa kandarasi hiyo huku IEBC ikipata afueni baada ya Mahakama Kuu kutupilia mbali uamuzi wa bodi inayosimamia ununuzi wa umma na kuiruhusu IEBC kuendelea na zabuni hapo awali ya teknolojia ya uchaguzi. Sam Gituku sasa anaarifu.
Tume ya IEBC ilikuwa imeafikia uamuzi kwamba kampuni ya Kigiriki kwa jina Inform Lykos itaendelea karatasi za kupigia kura na stakabadhi zingine kwa kipindi cha miaka 3. Baada ya siku 14 kukamilika, IEBC hapo kesho inatarajiwa kutia saini kwa makubaliano kwamba ifikapo wakati wa kununua stakabadhi hizo, basi kampuni hiyo itahusishwa kulingana na makubaliano yaliyoafikiwa ya bei ya huduma zake. IEBC ingali kubaini idadi na urefu wa karatasi za kupigia kura hadi pale sajili ya wapiga kura itakamilishwa na kukaguliwa, na baadaye IEBC kutangaza vituo vya kupigia kura ili stakabadhi zinazohitajika ziwiane na mahitaji ya wakati huo. IEBC itahitaji karatasi za kupigia kura, sajili ya wapiga kura katika kila kituo cha kupigia kura, fomu za matokeo katika vituo vya kupigia kura na vituo vya ujumulishaji kura katika eneo bunge, kaunti na kitaifa. Haya yanajiri huku Mahakama Kuu ikibatilisha uamuzi ulioafikiwa na bodi inayohakiki ununuzi wa umma tarehe mosi Septemba. Bodi hiyo ilikuwa imeamuru IEBC kuandaa stakabadhi mpya ya zabuni ya teknolojia ya uchaguzi kwa msingi kwamba haikuwa imezingatia mchango wa kampuni za hapa nchini. Mahakama Kuu ikiamuru kuwa bodi hiyo ilifanya maamuzi bila kuzingatia kuwa malalamishi yaliyowasilishwa mbele yake yalikuwa yamechelewa na hivyo kamwe mlalamishi hakuwa na nafasi yoyote kulalamikia zabuni ya IEBC. Kwa sasa IEBC inaendelea kukagua kampuni kadhaa zilizowasilisha maombi kutoa zabuni ya teknolojia ya uchaguzi inayohusisha vifaa vya KIEMS na mfumo utakaotumika kuwasajili wapiga kura siku za usoni, kuwatambua wapiga kura na kupeperusha matokeo ya uchaguzi moja kwa moja kutoka vituoni hadi vituo vya ujumuishaji. Kandarasi hizo zitagharimu mabilioni ya pesa. Sam Gituku, runinga ya Citizen.